Karibu tena tuianze movie yetu hii hapa mpya kabisa. Inafunguka hapa, kuna mabinti wanaenda shuleni. Ni katika moja ya shule ambayo iko hapa mjini na ni moja ya shule kubwa sana hata kwa mtazamo wa jinsi ambavyo inaonekana na ubora wa elimu uko hapa. Lakini leo kuna gari moja safi inaingia hapa. Kuna dada huyo hapa anaitwa Emeka anajiuliza, mbona leo kuna gari ambayo ni nzuri sana inafika hapa. Alafu wanatoka wanafunzi watano katika ile gari. Dada akasema ngoja kwanza nikaambie mashuti zangu. Washikaji wako watano wanafika hapa kama wanafunzi wa kawaida, lakini je, ni wanafunzi kweli? Tutaona. Dada amefika hapa akamwambia, jamani, sikilizeni wagee umbea. Akasema umbea gani? Jamani, kuna gari imefika hapa alafu imewaleta wanafunzi, inaonekana wanafunzi wazazi wao ni tajiri. Akasema bwana, wewe una uhakika? Akasema ndio, haiwezekani wakaja na gari. Akasema hebu twendeni basi nikaonesha hiyo gari jinsi ambavyo ilivyo. Wakatoka kuja kuicheki gari hii hapa. Akasema ameiona? Akasema Mungu wangu bwana, hii gari nilikuwa naipenda siku zote. Kama wamekuja nayo wanafunzi basi lazima tuhakikisha kwamba tunawapata. Akasema tunawapataje? Akasema tuwashawishi kingono ili tutoke nao na sisi tuweze kupanda katika hiyo gari. Akasema acha uchizi. Leo mwamba anapewa ripoti, anaambiwa hizi picha ndio za mabinti ambao sisi tunawahitaji, umewaona? Kidogo dada akaja hapa akasema, samahani, naitwa Lizi, je, naweza nikaongea na wewe? Akasema unanifahamu? Mwamba akasema nenda kaongea naye bwana, usije ukamjibu katika majibu kama hayo. Mwamba ikabidi atoke aongee na binti. Akasema haya, niambie kuna shida gani? Akasema samahani kakangu, yawezekana tufahamiani, lakini nimetokewa kuvutiwa sana na jinsi ambavyo ulivyo. Kiukweli naomba niulize, je, una mpenzi? Akasema mimi sina mpenzi, lakini sihitaji mpenzi mwingine. Akasema kama hauna mpenzi basi please naomba niwe na wewe kama rafiki, alafu baadaye tuanzishe mahusiano please. Akasema ina maana siku moja tu umeniona hiyo umenipenda, ina maana mimi ni handsome sana au ikoje? Akatoa maneno mazuri, mwanamume huwa akakatai bwana akitongozwa. Bedada anasema yani tayari nimeshampata, lazima nipande katika hiyo gari. Ni tamaa. Yuko zake hapa na marafiki zake, anaambia jamani, tayari nimempata mmoja. Akasema hebu tuambie bwana, umempata jipataje? Akasema yani nikamuita nikamweleza hisia zangu, kwa hivyo na nyinyi pia nitaunganisha. Akasema wao, kwa hivyo na sisi utatuunganishia tuweze kuwapata, si ndio? Akasema ndio. Akasema yes, hapa vizuri. La, ni tamaa. Leo akiwa barabarani hapa wako tatu kidogo gari ile inafika hapa, akawapa haya, akasema jamani, tunapita lakini tutapiga story baadaye. Baadaye dada anaambia rafiki zake, yani hapa kila kitu kiko sawa. Upande huu leo ni weekend, wadada hawa ni wanafunzi wanapita hapa, gari kasimama, akasema jamani, mambo vipi, mnanifahamu? Akasema ndio tunakufahamu. Akasema basi sawa, kuna party fulani hivi nataka niiandae, naomba mje mshiriki, mpo tayari? Akasema hiyo haina shida, sisi tutakuja kushiriki. Akasema basi sawa, kama mtafika itakuwa vema. Dada akasema yani yule kaka ni tajiri, kwa hivyo tukienda kwenye party yake tutacheza, ni hatari. Wanafunzi lakini wamejaa tamaa kama hivyo. Leo mwamba anatoa ripoti, asema mipango yetu inaenda vizuri, kila kitu iko sawa, kwa hivyo tunajiandaa tu. Kidogo kidada kikaja hapa, akasema samahani Tony, naomba niongee tena na wewe. Tony ikabidi awaage washikaji zake hapa ili aende kuongea na bibie, akamtoa pembeni. Hey, wataongea nini? Wacha tuone. Huku nyuma mwamba anasema tayari washaingia katika mtego, wacha tukamilishe jambo letu. Akasema imeisha hiyo, kila kitu kitaenda sawa. Tony yuko na dada Lizi hapa, anaambia kuna nini? Akasema nimependa tu kuona kwa sababu unanivutia sana. Akasema basi vizuri, alafu tuna party fulani, je utakuja katika hiyo party? Akasema party haina shida, nitawalika na marafiki zangu twende wote. Akasema haina shida. Dada huyo hapa anajiandaa kwa party. Hey, anaandaa nguo ili mradi aweze kutoka katika hiyo pati ya kitajiri. Leo akampigia simu rafiki yake akamwambia, yani usikose kabisa, hiyo ni bonge la pati ambalo tutaenjoy sana, please rafiki yangu njoo. Rafiki yake huyo hapa amefika. Hey, itakuwaje? Anaingia hapa kwenda kumwona dada Lizi, ni rafiki yake sana na wanahitaji kufika wote katika pati ile. Wakakumbatiana, akasema bora amefika rafiki yangu, tukajiandae twende zetu. Pati inafanyika wapi? Ni hapa bwana. Mchezi Tony na wale mabosi wengine washikaji wote wamekutanika hapa. Pati ndipo inapofanyika hapa ya kusherekea eti weekend njema. Madada wakafika kama kawaida, wameingia katika mtego wa washikaji. Baadaye bosi akafika. Alipofika bosi akasema jamani, tusimame, bosi amefika hapa, inabidi Tumpokee. Mwamba akasema jamani, leo ni siku ya kuenjoy, kwa hivyo kila mmoja anywe afurahi, alafu tunaweka mziki hapa, kila mmoja atacheza na mpenzi wake. Wako sita na wadada kama sita hivi, kila mmoja ana mtu wake katika pati hii. Bwana, mambo yameanza. Ni wanafunzi lakini wanapenda sana mambo ya anasa. Wamejikuta wameingia katika mtego huu hapa kirahisi sana, mara baada ya kuona gari nzuri wakavutiwa. Mwisho wa siku wakaingia katika mapenzi. Dada anacheza, hey, ni hatari sana. Mwendo wa kupalika, mwendo wa kucheza, kuna vinywaji vya kutosha hapa, kila mmoja tayari ameshalewa. Lakini ajabu, mara baada ya pati ile wanajikuta wako polini katika msitu mkubwa sana. Alafu mwamba hapa pembeni anasema, yani tumeyakamata haya hapa, tumsubiri bosi wetu tu aje atoe kafara. La bwana, kumbe wamekamatwa kwa ajili ya kutolewa kafara. Dada mmoja anaanza kupata fahamu, anasema Yesu wangu, hapa ni wapi? Akawa anawaita wenzie bado wapo katika wenge la usingizi. Wadada wengine wakaamka, akasema jamani, hapa Yesu hayupo, hapa ni kuzimu. Akasema kuzimu mnamaanisha nini? Aka dada kamechoka, yani kaoga hatari. Akasema nyie subirieni tu, tunamsubiri bosi hapa ili mradi tuweze kukamilisha jambo letu. Leo mtatolewa kafara. Bwana bosi ameingia hapa. Da, huyu bosi anaitwa Victor, akasema jamani, karibuni sana katika mahakama hii hapa ya kuzimu, na tumewaleta hapa kwa ajili ya kutolewa kafara. Baadaye bosi akabadilisha nguo, akaja kinyume nyume hapa, akaanza kuita mizimu yake ili mradi aweze kuwatoa kafara hawa wadada. Bwana, je, hatafanikiwa? Wacha tuone. Lakini mchezo huu wa kuwatoa kafara unaonekana kama unatumia nguvu kubwa sana. Manake mwamba anatumia nguvu kweli kweli kuweza kuvuta na kunyonya damu. Baadaye akaletewa kitu kama chungu hapa kinaonekana, akasema hiki ndicho ambacho kitabeba damu za hawa mabinti, alafu tutapeleka kwa bosi wetu ili mradi aweze kunywa. Da, bosi wao ni mizimu, lakini wanafanya yote haya ili mradi waweze kupata utajiri. Bwana, utajiri una gharama yake. Wakaanza kumtoa mmoja hapa, alafu baadaye wakasogea kwa hawa madada watatu kuendelea na kazi hiyo. Je, watafanikiwa? Wacha tuone. Wako hapa, lakini wakati anaendelea kumtoa damu huyo hapa bibie, kuna ndege akatokea, alafu baadaye ikaja shoti ile chungu ikaanguka chini. Mwamba akakimbia. Hii inamaanisha nini? Inawezekana nguvu zao zimeshindikana. Dada anasema inawezekana vipi? Mbona ameshindwa kututoa sisi kafara? Lakini wakati huo huo wale wengine wote nao wakaanguka chini. Madada wakapata muda sasa wa kuweza kujikomboa na kupotea hapa. Da, bwana, hii ni hatari. Kafara haijafanyika vile ambavyo inatakiwa. Alafu mwamba anafika hapa, ikabidi awaamshe kwa dawa wale machizo wake wote. Akasema jamani, kimetokea nini? Akasema nyinyi wapumbavu, nimewaacha hapa, alafu inawezekana vipi au madada wakatoroka? Akasema wameelekea upande gani? Akasema ni upande huu au huu. Akamwambia sasa sikia, tunatakiwa tenda kuwatafuta wapatikane wakiwa wamekufa, kwa sababu hawa hawatakiwi kurudi mjini. Da, bwana, hii ni ngumu sana na msitu ni mnene kama jinsi ambavyo naona, sidhani kama wataweza kutoka. Wacha tuone, mambo ni magumu kweli kweli, lakini wanahitajika wakamatwe ili mradi waweze kutolewa uhai, kwa sababu wakitoka nje ya mazingira haya inawezekana ukaenda kutoa siri, alafu utajiri wa hawa washikaji ukaisha. Wana wamechoka, wako zao hapa, wanasema sasa tunafanyaje? Yaani mimi nimekimbia, nimechoka jamani, kama vipi bora tu aniwe. Akasema haiwezekani, itabidi tukimbie kwa namna yoyote ile ili mradi wasije wakatukamata. Da, ikabidi wakimbie hivyo hivyo, lakini msitu ni mzito na hawafahamu njia ya kutokea nje. Sijui itakuwaje, wacha tuone. Wamefika sehemu hii hapa, ikabidi wakae chini, lakini wakawa wanamuuliza maswala ya Meka kwamba wewe ndugu yetu una nguvu gani? Mbona siku ile walitaka kutoa kafara lakini kwako ikashindikana? Akasema sikia, mimi shangazi yangu aliwahi kunifanyia tambiko. Tambiko lilikuwaje? Lilikuwa katika mfumo huu hapa. Bibi huyu akawa amewekwa hapa, alafu shangazi yake akawa anamwambia sikia, mimi nakukabidhi kwa mizimu ya kwamba wewe ni binti yangu wa pekee na hakuna kiumbe hapa duniani ambacho kitakuzuru katika mazingira ya uchawi. Baadaye akamweka katika jeneza, akalifungua namna hivi, akawa anampatia nguvu. Akasema ina maana kumbe ulikuwa ndani ya jeneza? Akasema ndiyo, nilifanyiwa haya yote kama kinga tu katika mwili wangu, kwa hivyo hakuna uchawi ambao unaweza ukanikamata, labda risasi. Kama risasi inamuua Basi mambo ni yale yale, kwa sababu Victor anatumia risasi kwa winda hawa binti ili mradi aweze kuwaua. Wako zao hapa, mwamba hey, yuko na mchezo wake hapa, wanatafuta. Akasema mwanangu, mimi nimechoka, kama vipi, bora turudi nyumbani, kwa sababu haiwezekani tunatafuta mtu ambaye haonekani. Akamchomolea bastola akamwambia, sikia, hapa hakuna mtu ambaye atarudi nyumbani hadi tuweze kukamilisha hili zoezi. Hauwezekani ukatoka hapa ukaenda nyumbani, hebu tangulia kule, twende tukawatafute. Leo shuleni mwanafunzi anakuja hapo, mwalimu anamuuliza marafiki zako kina Chisom, Emeka wote siwaoni, wako wapi? Akasema hata mimi sijaona. Akasema hujaona na huna ripoti yoyote? Akasema ndio, lakini nasikia walikuwa katika mahusiano na wale vijana ambao walikuwa wanakuja na gari hapa, na vijana wenyewe sasa hivi hawaonekani. Mwalimu akamwambia basi sawa, nenda, lakini hii inaniumiza kichwa sana. Wale vijana wa gari hawaonekani tena, ndio hawa huku kina Victor. Wadada wanalaumiana sana kwamba wewe ndio umenialika, wewe ndio umeniita, wewe ndio umeniita. Mwisho wa siku bastola ikapiga hapa, wakakimbia. Lakini mbaya ni kwamba kila mmoja sasa amekimbia upande wake. Hii ni mbaya. Leo wakati mwalimu yuko hapa, mzazi anakuja hapa anasema, hebu angalia, hii hapa ni picha ya binti yangu, nafahamu? Akasema ndio nafahamu. Akasema huyu Chisom binti yangu, leo ni siku ya tatu sijamuona, please naomba kama una taarifa yoyote nipatie. Akasema hata sisi tupo katika uchunguzi mama, tukifahamu chochote tutakwambia. Da, mama akachanganyikiwa. Siku ya tatu hamuoni binti yake. Mwalimu anasema sasa itakuwaje? Wako sehemu gani? Wako huku, wako hapa, wamekutana wote, wapo watano kama sio sita hivi. Wamechoka kweli kweli, hawajui pa kukimbilia, lakini milio ya risasi inavyopiga wanachanganyikiwa mbaya, wanaendelea kujigawa, kila mmoja na sehemu yake. Dada maskini, wakati yuko hapa anatembea peke yake, akala risasi na ndio ukawa mwisho wake kwa huyu dada. Dada mmoja amepoteza maisha. Vipi kwa upande wa wengine? Kuna mwingine huyu hapa anafika hapa amechoka, anasema yani kiukweli siwezi kuendelea tena. Ni yule dada ambaye anaitwa Chisom ambaye mama yake alikuja kumuulizia pale shuleni. Anasema yani bora niue tu, yani nitakimbia nitaelekea wapi? Kila sehemu njia sioni, hii inakuwaje? Mwamba huku akawaita wachizi akasema jamani, nini kinaendelea? Mbona tuelewi? Milio ya risasi inaita, ina maana wanaua wale mabinti au ikoje? Hebu tuambie basi nini kinaendelea? Hey, mwamba akaangalia akamwambia, sikia, wale mabinti wote watakufa humu ndani na hivyo lazima na sisi tukamilishe zoezi letu. Akasema da, lakini wengine wanakufa bila hatia. Akasema siongei tena, muda umeisha, tuondokeni. Da, washikaji wengine hawapendi hiki ambacho kinaendelea hapa, sababu wale waita tu kuwatoa kafara, kuwatoa damu, lakini walikuwa hawajui kama kuna mauaji. Kumbe mwamba hataki siri itoke nje. Dada Emeka amekuja hapa kachoka, yeye ana nguvu za miujiza, lakini sidhani kama ataweza kuzuia risasi. Wakati yuko hapa ameenda kujificha, washikaji wakaja wakawa wanatazama mazingira yale yale ambayo yeye yupo. Sijui ataonekana, wacha tuone. Lakini mwisho wa siku dada bado amejificha hapa. Kwa upande huu Victor yuko zake hapa anaangalia sehemu ambayo kuna binti maskini. Kuna binti hapa, huyu hapa alikuwa anatembea peke yake ili mradi kuweza kuokoa maisha yake, lakini anapita upande ule ule anakutana na mwamba, asema da, leo ndio siku yako. Akampiga risasi na ndio mwisho wake hapa. Tutapoteza binti wa pili katika msitu huu hapa, ambaye kila binti anahangaika ili mradi kuweza kuokoa maisha yake, lakini mbaya zaidi hakuna anayeifahamu njia ya kutokea. Huyu naye wakati anatoka hapa anasema jamani, kakaangu naomba unisamehe, nitakupatia chochote kile ambacho nakihitaji. Akasema basi sawa, simama, nimekusamehe. Akamwambia geuka uondoke, ili anaondoka. Hey, akammaliza. Ni binti watatu kati ya wale mabinti sita ambao wapo katika msitu huu. Sijui itakuwaje. Mwingine huyu huku kile kibonge ambaye huyu ndio alikuwa anaalika wenzie waende katika ile party. Kweli party ilikuwa party, lakini mwisho wa siku akaja kuuliwa hapa hapa pindi ambapo amepumzika. Nani kabakia? Ni mabinti wawili, Chisom na Eneka, ndio mabinti ya pekee ambao wamebakia. Eneka yuko huku anakimbia kweli kweli, amechoka, lakini itakuwaje? Kwa upande huu mwamba Victor yuko na msela wake pale, anaangalia akamwambia, sasa sikia, Unatakiwa ukae hapa doria, usinifuate. Angalia binti mwingine ambaye atapita hapa. Wacha tuone kwa mabinti hao wawili ambao wamebakia hapa. Chisom yuko hapa ambaye mamake alienda kumuulizia kule shule, akakaa hapa anasema mimi nimechoka, yaani nimechoka kabisa, siwezi kutembea. Lakini ile amechoka anageuka hivi, anakutana na mwamba Victor hapa, anaambia sali sala zako za mwisho, akisema jamani kakangu, mimi nilikuwa na wewe katika mahusiano, tulikuwa tunapendana sana, please mimi niko tayari kufanyia chochote kile, hata ukitaka kutembea na mimi sasa hivi nakupatia mwili wangu, please naomba usiniue, please wazazi wangu wananitafuta, sijui huko walipo, wapo katika hali gani, naomba unionee huruma please. Mwamba akashusha chini bastola akamwambia sawa, nimekusamehe. Hatoi msamaha katika mazingira ya kawaida, na ndio maana akamuua hapa. Lengo lake ni moja tu, hawa mabinti wasije wakatoka nje kwa sababu watatoa siri. Akaja hapa akakutana na binti wa mwisho ambaye ni Emeka, akamwambia wewe ndio wa mwisho, kwa hivyo sali sala zako za mwisho ili mradi uweze kupotea. Lakini wakati anataka kumuua, bwana, kuna radi na nguvu za ajabu zikaja hapa zikampiga mwamba akaanguka chini. Dada Emeka akapata nafasi ya kuondoka na hatimaye ameona katika sehemu ambayo ina msaada, akawa anapungia hapa mkono ili mradi aweze kupata msaada. Kwa bahati nzuri bajaji inakuja hapa inamchukua. Bwana Emeka ndiyo pekee aliyebakia katika ile listi ya wanafunzi 6, na amefanikiwa kuja kutoa ripoti ili mradi kusaidia kuweza kukamatwa kwa wale vijana ambao walioshikilia na kuwapoteza maisha wale mabinti wengine. Bwana, movie yetu inaishia hapa, lakini mwisho wa movie hii kuna mafunzo makubwa ambayo unatakiwa ujifunze kama wewe binti. Jambo la kwanza, usiwe na tamaa. Hawa dada wote wameingia katika mtego mara tu baada ya kutamani wanaume ambao wana fedha na gari, wakajikuta wanaingia katika mtego ambayo baadaye ikaweka hatiani na kusababisha wapoteze maisha. Lakini wewe umejifunza nini hadi mwisho wa movie hii hapa? Tuwekee comment yako, kisha usisahau kusubscribe. Tukutane katika movie ijayo.